Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, karibu sana. Wananchi upande juu, wana CCM wakuone, alafu wakusikie sauti yako na kauli yako. Karibu sana.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! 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 Mheshimiwa Mwenyekiti wa muda wa kikao chetu, waheshimiwa marais wastaafu, ndugu viongozi mlioko meza kuu, wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa na wajumbe wa mkutano mkuu, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Kwanza kabisa naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima na afya njema na kutuwezesha kukutana leo hapa katika mkutano huu muhimu kwa chama chetu. Lakini pili, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kumaliza vyema mchakato wa uchaguzi ndani ya chama chetu ambao Mwenyekiti, naomba uniruhusu nichukue fursa hii niwashukuru watu wachache ambao wameshiriki katika safari yangu ya kisiasa. Naomba nianze kwa kumshukuru kwa dhati ya moyo wangu tena leo hadharani Mheshimiwa Rais mstaafu Benjamin Mkapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimefanya kazi na marais watatu, lakini Mheshimiwa Mkapa nikiwa kijana mwenye umri wa miaka 33, mbunge wa Mkuranga, aliniteua kuwa naibu waziri wa afya, na hapo ndipo safari yangu ya kisiasa ilipoanza. Mheshimiwa Mkapa, sikupata nafasi ya kukushukuru hadharani kama hivi, kwa hivyo ninaomba leo nitumie fursa hii kukushukuru kwa dhati kwa kuniteua na kunianzishia safari yangu ya kisiasa. Lakini isitoshe, ukuishia hapo, hata ulipoanzisha taasisi yako ya Benjamin Mkapa HIV AIDS Foundation uliniteua mimi kuwa mwenyekiti wake wa kwanza. Nakushukuru sana Mheshimiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda pia nimshukuru Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Kikwete. Katika utawala wake wa miaka 10 yote mimi nilikuwa ni waziri katika baraza lake la mawaziri. Alinipa nafasi ya kuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais ninayeshughulikia muungano. Alinipa nafasi ya kuwa waziri wa afya na hatimaye aliniteua kuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Mheshimiwa Kikwete, nawe pia leo nikushukuru hadharani, asante sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, rais wa tatu niliofanya naye kazi ni Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Katika kipindi hiki cha miaka 5 ameendelea kuwa nami kama waziri wake wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa, jambo ambalo limenifanya niwe nimekamilisha miaka 11 kama waziri wa wizara hiyo. Nakushukuru sana kwa imani yako kubwa. Lakini niseme pia kwamba nimejifunza mengi kutoka kwako. Kuwa na wewe kwa miaka hii 5 kumenifanya nijifunze mengi katika uongozi. Na nadiriki kusema huku ninakokwenda nitakuwa kiongozi bora kwa sababu ya niliyojifunza kutoka kwako. Wapo wanaosema kwamba mimi ni mpole sana, lakini nimejifunza kutoka kwako kwamba kuna mambo ya msingi, rushwa, uzembe, ubadhirifu yanataka uwe mkali. Na hilo nawaahidi wananchi kwamba endapo nitachaguliwa kuwa rais wa Zanzibar, basi wategemee kwamba nitakuja na staili ya Mheshimiwa Magufuli katika maeneo hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii vile vile nimshukuru Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mimi nimefanya naye kazi, yeye akiwa makamu wa rais, mimi nilikuwa waziri wa nchi katika ofisi yake. Tumefanya kazi miaka kadhaa, namshukuru sana, nimejifunza mengi kutoka kwake. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa Rais Shein kwamba busara zako na hekima zako kwa kweli umenifundisha mengi, na kushukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda pia nimshukuru rais mwingine mstaafu ambaye mimi sijafanya kazi naye, lakini ndio mzazi wangu. Namshukuru sana Mheshimiwa Mzee Mwinyi kwa kunilea. Kwa kweli kama tabia niliyokuwa nayo ni njema, basi imetokana na malezi yake. Nichukue fursa hii vile vile nimshukuru mama yangu mzazi, Mama Siti, ambaye tuko naye hapa. Jana nilisema kwenye Halmashauri Kuu ya Taifa kwamba mtaniona nimepungua uzito kutokana na mchakato huu. Mama yangu amepungua zaidi. Nimshukuru sana sana kwa malezi yake na kwa dua zake. Nasema asante sana mama yangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwashukuru pia wajumbe wa kamati maalum Zanzibar kwa kunipitisha katika tano bora. Na baada ya hapo niwashukuru wajumbe wa kamati kuu kwa kunipitisha katika tatu bora. Na vile vile nataka niwashukuru wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa jana kwa kunichagua kwa kura nyingi, asilimia 78.6, kuwa mgombea wa urais wa Zanzibar. Imani mlionionyesha ni kubwa sana. Siwezi kuilipa kwa aina nyingine yoyote isipokuwa nami nitakuwa na imani ya kulitumikia taifa langu. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo niko hapa na wajumbe wa mkutano mkuu. Naomba nanyi nikushukuruni kwa dhati kwa kunipokea, na nadhani utaratibu wa sasa unataka mnithibitishe. Kwa hivyo itapokuwa tayari basi nitaomba mfanye hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie. Katika mchakato huu tulikuwa wagombea 32. Kwa hivyo ninao wenzangu wagombea 31 ambao tuko nao hapa. Tumekuwa marafiki kabisa kabisa, na wala asije akakwambieni mtu yoyote kwamba kuna ugomvi au uhasama kati yetu. Sisi ni marafiki. Wakati tunasailiwa kule Zanzibar na hapa tunakaa kwenye chumba kimoja tunazungumza. Kwa kweli tumekuwa karibu sana, na nataka nikuhakikishieni kwamba nimepata kauli yao, watashirikiana na mimi katika kuhakikisha kwamba chama chetu kinapata ushindi Zanzibar, na sina shaka kwamba tutapata ushindi kwa sababu sisi ni wamoja, hakuna matabaka kati yetu.
Kwa hivyo niwaambie wale waliokuwa wananiunga mkono mimi kwenye mchakato huu kwamba sasa hakuna tena timu Mwinyi, ipo timu ya Chama cha Mapinduzi. Kwenye tatu bora nimeingia na Mheshimiwa Nahodha na ndugu yangu Dr. Khalid. Kwa kweli wamenipa kauli yao kwamba watashirikiana nami katika kuhakikisha kwamba tuwa moja tunavunja makundi yetu na tunashinda katika uchaguzi mkuu ujao. Lakini si wao tu, hata wenzangu watano bora, yupo Profesa Mbarawa, yupo Bwana Hamis Musa, nawashukuruni sana kwa kuwa tayari kushirikiana nami. Niwaambie wale wapambe kwamba sisi hatuna ugomvi, kwa hivyo na nyinyi mwache nuksi. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme kwamba nichukue fursa hii pia kuwashukuru watu wachache zaidi. Kwanza, wananchi wangu wa jimbo la Kwahani, mmenichagua kwa mara tatu mfululizo, vipindi vitatu, miaka 15. Nakushukuruni sana na ninakuombeni muendelee kushirikiana na mimi katika kuijenga Zanzibar yetu. Nimshukuru mkuu wa majeshi ya ulinzi General Mabeyo. Tumefanya kazi kwa karibu sana. Yeye pamoja na maafisa wote na askari wote wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania na Jeshi la Kujenga Taifa, kwa kweli mmenipa ushirikiano wa hali ya juu. Wafanyakazi wote wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa miaka 11 niliyofanya kazi pale, wakiongozwa na makatibu wakuu, nawashukuru sana. Mwisho niwashukuru wananchi wote walioniombea dua nyingi. Kila wakati, kila sehemu ya nchi yetu nimepata simu ya maombi. Nawashukuru sana. Na jana baada ya kumaliza, basi simu yangu haikunyamaza, ilikuwa inalia muda wote na meseji nyingi sana za pongezi. Sina la kuwalipa, nasema tu asanteni sana, na niko tayari tukimaliza mchakato huu, tukipata ushindi Zanzibar, basi nitawatumikia kwa kadri ya uwezo wangu. Mwisho kabisa, lakini si kwa umuhimu, nimshukuru mke wangu. Amevumilia mengi. Ukiwa mwanasiasa katika nafasi niliyokuwa nayo mimi kwa miaka 20, amevumilia mengi, lakini namshukuru sana kwa kulea watoto, namshukuru sana kwa msaada wake kwangu. Lakini namwambia kwamba huku tunakokwenda sasa, hizo kazi ni nyingi zaidi. Kwa hivyo aendelee kuwa mvumilivu na aendelee kuwalea watoto wakati wote ambapo mimi sitokuwa na nafasi ya kufanya hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nisichukue muda wako mwingi. Nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii kuwashukuru watu wote ambao nimeweza kuwashukuru. Wale ambao sikuweza kuwataja, tambueni kwamba shukurani zangu nyingi ziko kwenu, na kwa sababu ya muda tu siwezi kumtaja mmoja mmoja. Baada ya kusema hayo, naomba nimalizie, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwashukuru wajumbe wote wa mkutano mkuu huu. Asanteni sana, nashukuru sana.
Nami na wajumbe wote wa mkutano mkuu tunakushukuru sana Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa maelezo yako mwanana, shukrani zako zilizosibu kwa wote ambao wamefanya nao kazi na wana CCM wenzio wote, pamoja na ujumbe wa kamati kuu na halmashauri ya taifa. Nasi tunakushukuru kwa dhati sana. Tunakuombea kila la kheri katika kazi yako ya baadaye ambayo kama ulivyosema ni kazi ngumu, lakini wewe unaiweza na utaifanya kwa kujiamini sana. Asante sana.